Agostino Emanueli Hezeroni.
Ehe.
Nilikuja huku kwa sababu ya kesi ya mwanangu,
Na kaka Hezroni, hebu niambie nini kimetokea mpaka naona kama mtoto ana fimbo nyingi mgongoni amechapwa? Nini kimetokea mpaka mtoto kutandikwa hivi?
kwa sababu ya kula matunda ya kienyeji, ndo mwenye shamba ndo akamkuta akaanza kumpiga, ndo ikatokea hivyo hivyo.
Mm. Ehe. Mwenye shamba alikula matunda gani?
Maukwata.
Makwata. Je, hayo makwata yanapandwa?
Hamna, hayapandwi. Yamepandwa na Mungu tu,
Hasa kwa nini amechukua hatua hiyo ya kumwadhibu kiasi hicho mtoto?
si ukatili tu.
Ni ukatili. Hasa ninyi kama wazazi mchukua hatua gani baada ya mtoto kuonekana ametandikwa? Na ametandikwa lini?
Alitandikwa tarehe 4 mwezi wa 12.
Mhm.
Haya, baada ya kugundulika, iligundulika tarehe 5. Baada ya kugundulika hapo, tukaenda shuleni tukamwambia mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akatuambia tuende ofisini, tukaenda ofisini, nikampa taarifa mtendaji, mtendaji akatuma watu mgambo wakamkamate, wakakataa. Akaongeza tena mgambo mwingine wa pili, kakataa. Ndo tukarudi. Tulivyorudi nikadai karatasi niende polisi tarehe 7.
Mm.
Tarehe 7 hiyo nilikuja polisi,
Tulikuja tarehe 7 kuja kulalamika huku polisi,
tukasuluhisha hii kama suluhisho, wakanipa karatasi, nikaenda hospitalini. Nilipotoka hospitalini nikarudi tena kituoni.
wakasema nyinyi rudini, sisi tutawafuatilia.
Nilipotoka kituoni wakaniambia basi wewe urudi, huyo tutakazana kumtafuta.
Mm.
Baada ya tarehe 7 hiyo nikaona kimya mpaka leo hii. Nikachukua ngazi za juu, nikampigia katibu wa tarafa, ndo kanitumia polisi, ndo wakaja kumkamata.
Okay, na muhusika ameshakamatwa?
Na ishakamatwa ndio.
Na unafikiri
Kaisha kamatwa, ipo kituoni.
yuko kituoni? Na lini mlipewa dawa gani?
Tulipewa dawa tu kama vidonge.
Mhm.
Kwanza tulienda kwa vipimo, tukatoka kwenye vipimo ndo tukaenda kwenye dawa. Tulivyoenda kwenye dawa ndo akampiga sindano moja na vidonge
Tulikuja tarehe 7 kuja kulalamika huku
Okay.
vya kutumia siku 5.
Na mtoto ana miaka mingapi?
Ana miaka 7.
Ana miaka 7.
wakasema nyinyi rudini,
Na hayo matunda yanatumika yani kwamba yanapandwa au ni matunda tu ya kienyeji?
Ni matunda tu ya kienyeji, hayapandwi na mtu, yale yalipandwa tu na Mungu basi.
Kwa yalikuwa shambani mwake. Okay. Na ina maana
Tuombage. Ukienda tu ukikuta yamedondoka, unaokota, unakula, haina shida.
Okay.
Sasa wenyewe si ukatili tu, wanakataza maeneo yao watoto wasifike.
Okay. Na huyo mtu anaitwa nani?
Huyo ambaye alimpiga mtoto wangu anaitwa Kulwa Chuga Msemi.
Kulwa
Kulwa Chuga Msemne.
Msemi.
Msemne.
Msemne. Asante sana. Shukrani.